Hafla hii ambayo inaendelea kwa sasa hivi katika uga wa Nyayo na ni hafla ya maombi kuliombea taifa, kutafuta tu kudura za Mwenyezi Mungu, kujaribu kuleta mvua. Kumbuka kuna Wakenya ambao kufikia hivi sasa wanahangaika na makali ya njaa. Mtazamo wako tu kuhusiana na hili pengine ni vipi?
Tangia siku za zamani za Biblia ni kwamba nchi ikijipata mahali kama mahali tupo sasa hivi, Biblia inatuzungumzia habari ya kufanya maombi na toba na kumlilia Mwenyezi Mungu, na Biblia inasema tukishafanya hivyo Mungu atasikia na ataiponya nchi. Kwa hivyo swala la maombi ni swala lililo sawa, ni swala lililo nzuri, ila tu hapo tu inapofika wakati siasa inapohusishwa, hapo ndio inaharibika, lakini maombi ni swala liko sawa. Yes.
Tukugusia tu kidogo hapo ambapo unasema kwenye siasa. Katika hafla hii ambayo inaandaliwa leo ni ya kuleta viongozi wote wa taifa. Tumemwona mama wa taifa yuko pale, mkewe naibu wa rais yuko pale pia, katika kuhakikisha tu kwamba ni baadhi ya viongozi ambao wanaendelea kuongoza zoezi hilo ama shughuli hiyo. Na sasa takriban miezi 5 hivi baada ya kukamilika uchaguzi nchini, bado tunaona kwamba bado kuna mihemko ya kisiasa. Je, hili kwako mtazamo unaona ni njia nzuri ambayo pengine viongozi hawa wa kisiasa wanaifuata ama inazidi kutokomeza taifa?
Kwa mtazamo wangu hilo si swala lililo sawa. Naona hapo ndio tunapotezea muda wa kufanya kazi, maana hatuwezi endelea na siasa. Siasa ilimalizika wakati tulifanya uchaguzi na viongozi wakachaguliwa. Hivyo tukiendelea kufanya siasa ni kumaanisha hatuna muda wa kufanya kazi, na tunaomba viongozi wetu wa kisiasa watulize joto la kisiasa, watafute namna ya kuunganisha nchi nzima pamoja, watafute Mungu vile wanavyotafuta kwa maombi hivyo, na watafute pia vile kuhudumia wananchi. Hadi sasa wananchi, vile tumesikia, kuna watu wanalala njaa kabisa, hawana chochote. Hadi wakati huu kuna watoto ambao wamefanya mitihani, wamefaulu vizuri, hawataenda shuleni. Hiyo ni ishara ya kuonyesha uchumi uko mbaya. Kwa hivyo wanasiasa, hatuna muda wa kufanya siasa na pamoja na tena kuhudumia nchi. Tutulize joto la kisiasa. Kama ni wale wa upinzani, wafanye upinzani kwa njia iliyo sawa, wakosoe serikali, wasukume serikali katika ahadi walizozitoa kwa wananchi, waseme mliahidi hivi na hivi, lakini isiwe ni siasa, isiwe ni siasa. Hiyo itafanya nchi yetu ipoteze watu ambao wangeweza kuja kuwekeza hapa. Itafanya hata wale wamewekeza wakuwe na wasiwasi wa kutoroka kuwekeza hapa.